Ni Mike Ekutan.
Na hali ni kama hiyo katika baadhi ya maeneo. Hii leo jioni kuna msongamano mrefu wa magari kutoka maeneo ya Timboroa pale tunaarifiwa kutoka maeneo barabara ambayo inayotoka eneo la Eldoret kuelekea Nakuru hadi hapa jijini. Kwa hiyo tuweni makini zaidi. Wahudumu wa sekta ya uchukuzi wa umma wanaotumia barabara kuu ya Narok Mai Mahiu wamekadiria hasara kubwa kufuatia kukatika kwa barabara hiyo kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha katika maeneo hayo, hali ambayo inawalazimu kutafuta njia nyingine mbadala kuingia mji wa Narok. Wahudumu hao wanasema kwamba idadi ya wateja vilevile imepungua pakubwa, huku wakiitaka halmashauri ya barabara kuu hapa nchini, yani KENHA, kujenga daraja, kwani hali kama hiyo hushuhudiwa kila msimu wa mvua.
Tulikuja hapa kitu kama saa 10 jioni na imebidi tulale hapa kwa sababu kuna mahali pale pamekatika, na ukiangalia ni mahali serikali wangeangalia na wakafanya msaada wakatujengea, it's like 200 meters only, ambapo wakiweka hata kama ni flyover ama wajenge ile style wamejenga nao SGR, inaweza kuwa hiyo suluhisho imeisha kabisa.
Saa hizi sisi na wasafiri wengine hapa tumeteseka sana. Juu saa hizi tuna hapa ndio nyumbani kwetu, lakini tunateseka sana. Kutafuta gari ya kutupeleka pale Mai Mahiu imekuwa ni shida. Wasafiri wengi wenye wanatumia hii barabara saa hizi wanateseka sana.
Kuna watu nyumba zao pande hii zimesombwa na hii maji kwenye inaenda kutapakaa. Sasa tunaomba serikali kama kuna uwezo inaweza saidika ya haraka sana, tujengewe hii barabara, maana tunateseka hapa Mai Mahiu.
Ile kitu ningeuliza serikali, hii mtaro hata sasa wakichimba na waweke mawe ni kazi ya bure. Ile kitu ingetakiwa ni watengeneze daraja kama kilomita, kama mita 50 kutoka mita 100 kutoka pande ile ingine na pande ingine, hii barabara ipite juu juu. Ule miaka ingine iliyopita hapa tu bado wanatengeneza, hapo tu ndio waliweka mawe na hapo tu ndio bado imepasuka.